Unaitwa nani?
Samuel Wanjala.
Oh, ati unasoma?
Nasoma.
Darasa gani?
Nasoma katika darasa la pili.
Eh. Shule gani? Shule gani?
Pastor.
Seed.
Shule gani?
Pastor.
Seed.
Seed School.
Kanisa yako inakuanga wapi pastor?
Ilikuwa Chepchoina lakini nilitoka huko.
Eh.
Sasa niko huku.
Uko unashiriki saizi kwa upande gani? Eh?
Bethsaida. Okay, pastor wako anaitwa nani? Pastor
Manyongeza Musa Nyongeza.
anajua unahubiri.
Eh.
Ha?
Unaomba kwa kanisa gani baba?
Niko Bethsaida.
Bethsaida.
Eh.
Eh.
Bethsaida hapa Kitale, hapa hapa.
Hapo hiyo njia ya kuingia Kitale ndogo.
Eh.
Eh.
Oh, ati jina nani?
Hapo tutakuja. Hapo tutakuja.
Ati jina
Eh.
Samuel Wanjala.
Wanjala, unaenda Sunday school ama?
Mimi nilitoka huko.
Ulitoka?
Eh.
Sasa eh. Okay, sawa.
Eh.
Asante. Nani mwingine atauliza swali? Mwingine aulize swali.
Pastor, wewe ni assistant pastor ama ni pastor mwenyewe?
Mimi ni pastor.
Wewe ni
Mimi ni pastor lakini pastor wa hiyo kanisa yako, lakini mimi naye mwaka hii tutajenga tu kanisa kwa imani.
Oh, nyinyi mtajenga.
Eh.
Mimi ningependa sana ningekuwa hata kama ni kiongozi, hata kama ni MC yetu ama hata mkasa.
Eh.
Tujenge kanisa yetu na ukuwa unahubiria watu ukiwaelekeza jinsi kweli roho ya Mwenyezi Mungu inaweza ikaokoa watu.
Eh. Eh.
Eh?
Mungu anaokoa.
Mungu ni anaokoa.
Eh.
Ingawaje tunakupenda na tunapenda ukue tu pasta wetu.
Channel hapo pastor.
Na huyu pastor yetu.
Na wewe mdogo yako unasoma? Unaitwa nani?
Sema na nguvu.
Eh? Sema kwa nguvu.
Nasema na nguvu.
Sema. Eh?
Shiden Kipkemba.
Kemboi. Unasoma? Shule gani? Darasa gani?
Wanafanya kazi ya Mungu.
Grade 1. Sawa sawa. Talanta hapa bana.
Iko talanta bwana.
Talanta ni pale.
Wanasoma.
Talanta bana.
Wanafanya maneno. Pasta mwenyewe unasoma. Uko class?
Ah, kwati.
Class 2. Baba Mungu akujaze.
Huyu ni pastor, si ati Mungu amjaze. Huyu ni pastor.
Pastor bana.
Asanteni, Mungu awabariki sana.
Amen.
Sawa. Na uendelee hivyo
Asanteni.
Amen.
hivyo. Uendelee hivyo hivyo.
Amen.
Chochea talanta yako kabisa. Na utembee tena.
Kesho tukutane hapa mapema na itakuwa ni maana sana tukikutana hapa. Mungu awabariki sana, Mungu aongoze.
Ungeomba hata tupate hata kitu kama kipaza sauti hivi, yani tuseme kitu kama microphone, tupate speaker. Ukikuja hapo ukitusimamisha hata kwa hii uwanja tunasikia safi. Yani ukitutangazia sisi wenyewe tuna enjoy. Eh?
Yani kitu hata kama hiyo ndio tunataka, lakini sasa
Eh.
Mwavuli ama? Mwavuli ama?
Hiyo ka shade hiyo.
Shed.
Hiyo shade hiyo.
Sadaka sadaka hapo. Ndio hiyo mdogo yake.
Wewe unaweza kwa kuwa, wacha utuambie kama pastor. Pastor, sisi umetupata kwa hii ground na umetu interest, yani umetuvutia. Lakini sasa kama wewe pastor wetu saizi hapa hivi kwa hii ground, unahisi aje kama unaweza ukapata kipaza cha sauti ama unaweza ukapata kuwe na speaker na microphone ukuwa unatuhubiria ukitupatia neno la Mwenyezi Mungu?
Kama inawezekana, inawezekana tu kama kwa imani.
Kwa imani. Wacha nikuulize, ni kama unakuanga na hiyo ndoto ama unakuanga na hiyo maono kiasi?
Hiyo ni maono.
Sasa unatamani kuwa nayo, si ndio? Yaani ukiongea sauti yako isikike katika njia ya Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Sasa sisi tunasema hivi, na hata hapa wale wote ambao wenye wako hapa hivi wamekufurahia, wamekushangilia, wamefurahia yani kila kitu kenye mahubiri yako. Na sasa saa hizi sisi tunaweza tukasema unaona hata huyu ndugu yangu vile anafanya hivi, hii kitu tayari umeshafanya, mambo yako yamejulikana. Na hata hivyo ukikuja kusema tunataka kitu kama hiyo kipaza sauti hiyo, unataka hiyo speaker, hata utembee naye yenyewe tutakufanyia hiyo kitu, tutakuchangia. Yaani kusema ukweli, maombi yako, mahubiri yako, mwenye asikii kweli huyo ni kiziwi.
Sasa ndio huyo mtu ya Airtel Kesho angetusaidia yako tutumie, alafu Mungu atambariki.
Ulikuwa unataka kuitumia
Kesho hapo chini.
Kitale ndogo?
Boy chinja sampe yake. Boy chinja yako wapi?
Ulikuwa unataka akusaidie nini?
Kesho.
Oh, ile yenye inaongelea hiyo. Sasa hiyo kama unahitaji boy jinja sasa hapo na boy jinja tu. Boy jinja
Mnakomboa.
Hiyo takomboa, tunamwambia tu Boy jinja.
Akuja kesho.
Haya, haya. Kuna mwingine anataka.
Eh bana, utafika mbali baba,
Haya.
Jinja come.
utafika kwa Facebook. Utaingia kwa internet.
Come uone.
Huyu ni ndugu yangu, mimi niko class 2.
Na ule mwenye ulikuwa naye juzi alienda wapi? Mlikuwa watatu.
Juzi.
Juzi mlikuwa watatu.
Jana.
Jana mlikuwa pale chini watatu.
Huyu ali ako nyumbani, lakini kesho tutakuwa wote.
Mtakuwa wote. Hawa watoto wanapiga injili.
Mungu awajalie baba wazidishe maisha yao.
Sawa.
Hawa watoto wanapiga injili.
Uko sawa kijana? Sasa uendelee hivyo hivyo. Tutakuja kesho. Tutakuja kesho. Sawa, asante sana.
Asante.
Asante.
Sasa fanya hivi.
Baba, tawala na ukatende miujiza.
Hello and welcome to Biasharaman YouTube channel.
Tenda mambo makuu ni kwa sababu wewe ni Mungu.
Hapa ni Kitale.
Wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa.
Ngoja kukutana na mhubiri chipukizi
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Jehova, tawala na kutamalaki. Hata kila mmoja amejitolea.
katika eneo la Kitale.
Kuna wengine wamejitolea ni kwa sababu ya waondoe roho ya mauti kwa boma zao. Yesu, ondoa hiyo roho.
Unaona hapo. Haichukui huko nyuma, inachukua nyuma.
Yesu, ondoa hiyo roho.
Inachukua huko.
Kuna wengine wamejitolea ni kwa sababu ya magonjwa. Yesu, ondoa magonjwa. Yesu, leta amani katika hiyo boma. Wewe ni Mungu unastahili. Kuna wengine wamejitolea ili wapate makastoma katika biashara. Yesu, leta makastoma katika biashara. Leta hiyo makastoma Baba.
Biashara Man YouTube channel.
Asante Yesu. Wewe ni Mungu unastahili. Kuna wengine wamejitolea kwa sababu ya ndoa zao. Baba, kamilisha hizo ndoa. Onekana kwa sababu ya hizo ndoa. Kila mapepo yote katika hiyo ndoa.
Coming Evangelist from Kitale.
Yesu, ondoa yote. Yesu, ondoa. Onekana katika uamuzi. Onekana Baba na ukatawala kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiende kwanza.
Evangelist from Kitale.
Alego.
Matisi,
Usiende kwanza. Anasema watu wasiende kwanza.
Trans Nzoia.
Usiende.
Biasharaman YouTube channel.
Bwana asifiwe. Amen. Hii amenipea huyu, amenipea namba yake ya simu. Ukikuja kesho utanipea hii vitu yote, utakuja unione, alafu utaniandikia kila kitu yenye iko hapa, sawa? Alafu utakuwa maana, alafu utakapokuja ubarikiwe sana. Unapoenda someni kitabu cha Isaya, mtasoma hiyo kitabu usiku, kitabu cha Isaya, Isaya 15 mstari wa 15, na mtabarikiwa. Kwa hivyo masaa hii nataka niseme Mungu abariki sana. Kesho tukutane hapa masaa hii na itakuwa ni vizuri, na Yesu atende mema katika maisha yenu. Kesho kujeni kwa wingi, kwa maana baraka za Mungu ziko zinaandamana nanyi. Kwa hivyo Mungu abariki sana, kwa maana tunamtegemea yeye, ni Alfa na Omega. Mungu abariki sana. Wanafunzi, mtapita mtihani kwa bidii. Bwana asifiwe. Sema amen. Amen. Kwa hivyo tunapoachana nataka tushangilie. Ninaposema moja unapiga makofi, mbili makofi, ya tatu unapiga makofi na unashangilia. Alafu utakuwa kutoka mahali hapo. Are you ready? Moja, mbili, tatu.
Hey.
Hapo sasa mimi niliambia Mungu sitatabiri vita, nitatabiri amani, na amani itawezekana na itakuwa nchi ya Kenya, na watu wote wameona amani katika nchi ya Kenya kwa maombi ambayo tunaomba Mungu wa mbinguni.
Watu nyamawapanga unaenda kunasimamia kwa wako.
Mungu anashuka na kuleta amani,
Hiyo ni mzuri, unaenda kunasimamia.
na kuleta maendeleo.
Eko we, hebu niwakishie taa.
Kutawala.
Niwakishie taa yangu.
Mungu anashuka na kutukumbuka. Mungu anashuka na kukumbuka nchi ya Kenya. Mungu anashuka na nchi ya Kenya kubadilika mbele zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji mdogo.
Bwana asifiwe. Najua tusinung'unike sana, tuishi kwa neema ya Mungu.
Mchungaji.
Ninajua Yesu anaenda kutawala maisha yako.
Hey.
Ninajua Yesu anaenda kubariki maisha yako.
Leo nimepata kupata mchungaji upcoming priest
Ninajua Yesu anaenda kuponya maisha yako. Ninajua Yesu.
and up
Kijana kila kitu yake.
Ninajua Yesu ninajua Yesu ni mwaminifu katika maisha yako, ni mwaminifu.
the crowd.
Kila chochote unachoomba itawezekana kwa neema ya Mungu, itawezekana kwa neema ya Mungu.
The crowd wanaosikiza neno kutoka kwa huyu mchungaji mtoto
Yote inawezekana unapokuwa na imani, yote inawezekana unapoamini, yote inawezekana unapojua Yesu anaitenda, yote inawezekana.
katika eneo la Matisi. Mchungaji.
Najua Yesu atatenda, area hii itabarikiwa na maendeleo itakuja.
Amen.
Niombee kijana.
Amen. Amen.
Kaka toka kidogo. Ombea mimi kijana. Iko sawa. Ombea mimi.
Mchungaji hapo anaweza kuombea
Tafadhali ngojeni kwanza kidogo, nitawapea nafasi ya kutoa matoleo baadaye.
Ombea mimi.
Acha tuanze. Mungu mtakatifu wa watakatifu wote, ninahitaji neema katika ndugu huyu, maana juzi nilipomwombea alibarikiwa. Sasa namwombea tena, namwombea tena, naomba neema sasa, naomba neema sasa, neema, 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 neema.
mchungaji.
Yesu ukamtawale, Yesu kumbuka maisha yake, tawala maisha yake. Wewe ni Mungu, pokea ushuhuda ndugu, pokea uzima ndugu, pokea yote, pokea yote, pokea neema ya Mungu, pokea amani, pokea ushuhuda, pokea furaha, pokea, pokea, pokea ndugu, katika jina la Yesu Kristo.
An upcoming
Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu unainuliwa kila mara katika maisha yake. Baba uinuliwe, nabomoa kila mapepo, nabomoa kila laana katika maisha yake, vifungo vyote haribu sasa, haribu, bomoa sasa.
mchungaji. Wafuasi ndio hao.
Yesu tawala maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Ameweza kuombewa hapo.
Haleluya. Najua Yesu anatawalanga maisha yako.
Mchungaji hapo.
Na jioni ya leo, kabla uende kulala, ninasema nitakuombea. Bwana asifiwe.
Mahubiri kutoka kwa mchungaji chipukizi.
Next nikikuja, lakini kesho tutafanya operation. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wamesema kwa hiyo Matisi tutaleta maendeleo, kwa hiyo Matisi tutainua, hiyo Matisi itaendelea. Na lakini hao wachungaji wanakuja kuangamiza Matisi, na ninang'oa wachungaji wote, wote ng'oa wachungaji, hawana uwezo na mamlaka.
Matisi eneo la Kita.
Mungu yako na uwezo, na mimi Mungu amenituma nikuja nisema Matisi itapatikana maendeleo, Matisi maendeleo itashuka kwa neema ya Mungu.
The crowd. The crowd, sir. Listening to the young priest, upcoming evangelist, an upcoming evangelist from Matisi.
Fanya tu vizuri. Haleluya!
Kitale, Trans Nzoia
Mungu ni mwaminifu.
County.
Mungu anatawala. Unapokuwa na imani zaidi ya yote, Mungu anatenda. Anataka nijuli ndugu ajijulishe, alafu nitakuwa mimi najijulisha baadaye. Baba, katika jina la Yesu naombea huyu ndugu anapojijulisha kwa watu hawa. Yesu mpe hekima, Yesu mpe hekima. Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu mwaminifu.
Upcoming evangelist from Kitale, Matisi,
Nakemea kila mapepo, nakemea kila laana, navunja yote, nang'oa yote.
Trans Nzoia County.
Choma, choma, choma. Baba, ukampe hekima. Kwa Yesu tumeomba. Asante.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Sidiki Kemba, mbarikiwe. Anaitwa Sidiki Kemboi. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Samuel Wanjala, nimeokoka Yesu ni Bwana.
Amen.
Sisi tuko tu hapa chini Masisi hapa Rundo, Kitale ndogo, tunakaa hapo na sisi tunajua Yesu ni wa neema. Yesu anatawala. Hatuwezi abudu miungu. Haleluya! Hatuwezi abudu miungu. Tutaabudu Mungu aliye hai, Mungu aliyefungua milango iliyofungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliokoa Shadraka na Meshach na Abednego. Huyo ndio Mungu tunayeabudu. Mungu huyo ni mwaminifu. Mungu huyo anatawala.
The crowd that is preaching this.
Mungu huyo anainuliwa.
An upcoming evangelist.
Hivi nilikuwa nakwambia sasa hivi ndo kamera inatokanga poa.
Eh.
Anaangalia watu wenye umeweka.
Najua Yesu ni mwaminifu.
Evangelist.
Najua Yesu akikumbuka maisha yako, na wewe pia utainuliwa, na wakati unainuliwa, wewe pia uinue wengine. Rimakaita ni mesa rita saida rita keta. Bwana asifiwe. Yesu peke yake anatawala. Yesu peke yake atatukumbuka, atatukumbuka na kutusafisha, atatukumbuka na kutuosha, maana Mungu ni mwaminifu, maana Mungu anatenda kazi yake. Mungu atende kazi yake ndani yako, Mungu atende kazi yake ndani yako. Makanisa mengine hata si ya kiroho. Haleluya! Sema amen. Makanisa mengine sio ya kiroho, wanapoabudu Mungu wanasema hata wakemei mapepo. Mungu wewe ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Sisi tunaimba ebangali lihuwa lya wele liandikwa na mwana wa wele. Haleluya. Haleluya! Ninajua na nikirudi hapa kesho, kila mtu atanipea namba yake mahali hapa, nitakuja na kitabu na nakunakili. Haleluya! Takuwa na kunakili, na ukiwa na shida yoyote unipigie simu na mimi nitakuombea. Ukiwa na shida yoyote piga tu simu na mimi nitakuombea. Ninapoomba neema ishukie wengine, ambia Mungu hiyo neema isikupite. Ambia Mungu hiyo neema itembee na wewe.
Amen.
Haleluya!
Roho wa Mungu ashamshikia huyo
Haleluya! Mungu atainua maisha yako.
upcoming evangelist.
Haleluya! Sema amen.
Amen.
Unajua kuna watu sasa, Bwana asifiwe. Kuna watu wanakimbianga.